Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bila shaka miongoni mwa visa muhimu adhimu kabisa vilivyotajwa katika kitabu cha Allah ni kisa cha Nabii Musa, ambacho ni kisa kimetajwa kwa wingi kuliko visa vyote vile ambavyo wanavijua katika visa vya mitume.
Naam.
Lakini pia kisa hiki kwa umuhimu wake Allah subhanahu wa ta'ala amekihusisha kwa mazingatio makubwa, na ndio maana kikawa kwa wingi katika kitabu chake. Lakini pia tupo hapa na Sheikh wetu Sheikh Saud Hashim. Assalamu alaikum Sheikh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kisa cha Nabii Musa kina mazingatio makubwa sana, lakini pia kuna zingatio ambalo umekuwa na hamu kubwa ya kumfikishia mpendwa mtazamaji na vile mimi na wewe ili upate faida.
Naam, barakallah.
Sijui utamfikishia nini Sheikh Saud Al-Hashimi?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Taban, tukitizama katika sura Taha, miongoni ya sura ambayo imetaja ile kisa, Mwenyezi Mungu anasema, anamzungumzia Firaun, walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba.
Naam. Allahu akbar. Aba. Naam, naam.
Kaoneshwa aya nyingi sana, kaoneshwa muujiza nyingi ambayo ya fimbo ya Saidina Musa, mkono wake, damu, kila aina ya aya, lakini bado alikuwa hayupo tayari kukubali haki.
Miujiza mingi, damu, vyura. Naam, naam, naam. Subhanallah ta'ala.
Katika hiyo hiyo sura ukienda mbele aya kadhaa fulani utakuta kinyume hapo, wachawi waliokuja kushindana na Saidina Musa alayhi salatu wassalam, na walikuwa wanataka zawadi kwa Firaun.
Ndiyo, ndiyo. Firaun. Naam.
Wale wale walivyoona aya moja, muujiza moja tu,
Subhanallah ta'ala.
matokeo ya hapo pale pale.
Waliamini pale pale,
Na sio hivyo tu, baada ya kuamin Firaun kaja kuwatishia, akasema nitawakata mikono na miguu na nitawasulubisha juu ya yote hayo.
tawasulubisha.
Akamwambia faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya.
Allahu akbar. Naam.
Kwa Kiswahili ni kama vile wanasema potelea mbali, fanya utachofanya.
Allahu akbar.
Sisi tumesha muamini Allah subhanahu wa ta'ala na tunataka turudi kwake.
Tumeshaijua haki.
Sasa fundisho la hapa kuwa Mwenyezi Mungu alisema katika surati al-Insan au surati ad-Dahr inaitwa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Naam Sheikh. Imma kafura.
Bin Adam akiwa tayari kupokea haki basi namtoshe aya moja tu, na akiwa hayupo tayari ana kiburi katika nafsi yake, hata akiona aya 100.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hivyo tuwe tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe miongoni ya wale ambayo wakiona hata nusu ya aya wanaamini na wanarejea kwake.
Naam. Hapa Sheikh Saud Al-Hashimi, mpendwa mtazamaji, anataka kutuambia tuzighilibu nafsi zetu tunapopata haki.
Naam.
Haki ya'la wala yu'la alayhi, haki daima inakuja juu, haiji kingine juu yake.
Naam.
Kwa hivyo unaposikia haki ifate, usiwe Firauni alikataa haki nyingi wazi, miujiza itoka kwa Allah.
Lakini uwe kama wale wachawi waliokubali moja hadi peponi.
Waliokubali haki moja tu, mkono kwa mkono hadi peponi.